For the public consumption. Gentleman is here.
Tamasha la kimuziki ambalo hufanyika kila mwaka nchini Uganda la Nyege Nyege Festival. Weekend iliyopita lilifanyika kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni tamasha ambalo huhusisha masuala mbalimbali ya kiburudani, tamaduni na kadhalika, huku likiwalenga watu ambao ni watalii ambao hupata nafasi ya kujumuika kufurahia muziki wa Afrika na tamaduni za mataifa mbalimbali. Eddy Kenzo, Sho Madjozi, A Pass na mastaa mbalimbali kutokea nje ya Uganda wa Papa Africa waliweza kujumuika kwa pamoja, na ilielezwa kuwa ni shows takriban 500 ambazo zilifanyika kwenye siku tatu. Tamasha hili kwa mwaka wa 2023 huko Uganda lilifanyika sehemu itwayo Jinja Golf Course pamoja na Nile River. Licha ya kufanyika na kufana pakubwa sana kwa kuwa na mwitikio wa watu, kuna masuala ya uhalifu ambayo yalitokea ambapo watu takriban 45 wamekamatwa wakihusishwa na wizi wa simu takriban 20 na upotevu wa gari moja. Na haya ni matukio ambayo yameweza kutokea katika mfululizo wa matamasha haya ya Nyege Nyege Festival huko nchini Uganda. Msemaji kutokea kwenye upande wa wanausalama huko nchini Uganda aitwa Mr. Fred Enanga siku ya jana alizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa tayari wanafanya uchunguzi juu ya kile ambacho kilitokea kwenye matamasha hayo, hasa kwa kukamata watu 45 ambao wanahusishwa na unyang'anyi pamoja na huo wizi. Na haya ni matukio ambayo yameweza kupelekea kutiliwa kwa dosari kwa tamasha hili ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka bila ya matukio mabaya kama haya kutokea. Watu hao pia wamehusishwa na matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo bangi, lakini pia baadhi ya watu ambao wameweza kukamatwa wamehusishwa na masuala ya wizi ikiwemo pikipiki. Na sio hivyo tu, kuna watu ambao wamekamatwa ambao waliingia kwenye tamasha hilo huku wakiwa wameforge yani tickets ambazo walizitumia zilikuwa za kweli, na hivyo wanahusishwa katika masuala ya kiuhalifu ambayo yameweza kutokea kwenye mfululizo wa tamasha hili huko nchini Uganda. Hii ni tamasha ambalo liliwahi kutaka kupigwa marufuku likielezwa kuwa linakiuka miko na maadili ya Kiafrika, lakini kwa mwaka huu limeweza kufanyika kama kawaida. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.